Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Katika sehemu tuliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Rabani alikuwa amekwenda mahabusu kwenda kumwona Jubil, na alienda kumwona ili tu Jubil aseme ukweli ni wapi zilipo nyaraka ambazo yeye Rabani alikuwa akizitaka. Lakini Jubil alionekana kata kata kukataa na hakutaka kusema zilipo nyaraka hizo. Kwa upande wa Mama Harid, yeye alionekana akiingia ndani ya nyumba ya mkuu wa mkoa kwenda kuomba msaada. Je, nini kitakachoendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Ninayekusimulia naitwa ANKO_J_ pale Instagram. Andika tu kwa Kiswahili ANKO_J. Na pia ni kuwafahamishe tu ya kwamba simulizi hii utaipata hapa hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya application ya S-Mix App. Hii application inapatikana Google Play Store, lakini unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu. Alionekana mama yake Haridi, yani mke wa Jumanne, ambaye sasa alikuwa anajaribu kila njia ili amsaidie mume wake kwa kesi ile aliyopewa haikuwa stahiki. Huku yeye na mwanae wakiishi kuwakimbia wakina Rabani, sasa aliona elekee kwa mkuu wa mkoa Mr. Philemon kumweleza shida zake. Hapo mama Haridi alizama ndani ya jengo lile la mkuu wa mkoa na kumwacha mwanae Haridi pale nje kibandani akiwa anamsubiri. Na yeye akaomba kuonana na mkuu wa mkoa. Kama ilivyo kawaida, alisubirishwa kidogo mama Haridi, na baada ya muda aliruhusiwa kufuatisha ngazi kuelekea ilipo ofisi ya mkuu wa mkoa, na yeye akaelekea. Alimkuta mkuu wa mkoa ndani ya ofisi yake akiwa anaongea na simu. Ndio. Amedai vilevile kukabidhiwa. Oh, okay. Sawa. Nitakucheki baadaye kidogo. Naona kuna mgeni hapa amewasili. Alizungumza vile mkuu wa mkoa kisha akashusha simu ile mezani baada ya kuikata. Karibu dada. Mimi naitwa Mr. Philemon Sebastian John. Sijui unaitwa nani na nikusaidie nini? Alizungumza vile mkuu wa mkoa Mr. Philemon kwa sauti ya utaratibu sana, na huku akiwa anamtizama mama Haridi kama vile kumtathmini. Mimi naitwa Najma Ahmed. Nahitaji unisaidie mme wangu asifungwe, maana hana kosa lolote yeye. Mme wako anaitwa nani na amefanya nini? Kwa nini umekuja kwangu wakati sheria zipo? Mme wangu anaitwa Jumanne Abdul. Mkuu wa mkoa alishtuka kusikia vile na kuzidi kukaza sikio kusikia kilichoongeleka kutoka kwa mwanamke huyo. Mume wangu amesingiziwa mauaji ambayo hajayafanya yeye. Na mimi shida yangu, hata kama niwe shahidi sawa, maana usiku wa siku hiyo tulilala wote, na mimi ndo niliyemwamsha asubuhi, na mimi muuaji namfahamu kabisa. Dada, unamaanisha kwamba ulishuhudia mauaji akiuawa? Ama maana yako ni nini? Maana bado sijakuelewa. Hapana, sina maana hiyo.
Namfahamu muuaji wa mauaji hayo, na ndiye aliyefanya mauaji ya babangu mimi. Yeye anaitwa Rabani, ambaye aliwekwa jela na sasa ametoka na kuna kitu anakitafuta. Ndio ameweza kufanya uhalifu huu, tena amemsingizia mume wangu.
Sawa, sasa hicho kitu anachokitaka huyo Rabani ni kipi na kiko wapi? Au una ushahidi gani kusema yeye ndiye muuaji wa mauaji hayo?
Ni story ndefu mheshimiwa, ila naomba unisaidie kumsimamia mume wangu, maana atafungwa kwa kesi sio yake.
Sawa, mimi nimekuelewa. Usilie, sawa. Umesema una mtoto, si ndio?
Ndio.
Umemwacha wapi na ukitoka hapo unaelekea wapi? Na mimi nikupe msaada gani sasa ambao unauhitaji?
Mwanangu nimemwacha hapo nje tu getini, na kwa sasa hatuna pa kukaa, maana huyo Rabani anatuhitaji na sisi ili aweze kufanikisha mpango wake. Na alikuwa ametuteka na tumetoroka. Ndio maana naomba unisaidie mkuu, maana hata polisi siwaamini kabisa.
Okay, basi sawa. Sasa fanya kuwa hapo chini mapokezi. Kuna kitu namalizia hapa alafu nitashuka tuje tuone tunaanzia wapi.
Naam, alizungumza vile mkuu wa mkoa Mr. Philemon, na hapo Najma alisimama na kutoka ndani ya ofisi ile. Na hapo mkuu wa mkoa alionekana kuchukua simu yake akaanza kupiga namba fulani hivi na kuweka sikioni.
Yes, hello. Mko wapi? Oh. Okay, fanyeni haraka. Njooni hapa ofisini kwangu haraka sana. Yule binti na mwanae wamekuja hapa kujieleza hapa. Hivyo waini sasa hivi. Sawa sawa. Sawa.
Mkuu wa mkoa alikata simu na kujiweka sawa. Hapo alifungua drawer ya meza yake na kuibuka na kikadi kilichoandikwa namba ya simu. Kisha alishuka chini na kumkuta Mama Haridi akiwa amekaa mapokezi akiangaza huku na kule.
Sasa binti, shika hii namba ili ukifika mida ya mchana mchana naomba unipigie. Nitakwambia tukutane wapi ili tufanikishe hilo jambo lako ulilonieleza, sawa?
Sawa. Nashukuru sana mkuu.
Usijali.
Alishukuru vile Najma, unaweza kumuita Mama Haridi, na kutoka ndani ya jumba lile. Yule mtoto Haridi baada ya kumsubiri mama yake pale msikiti wa Ijumaa, sasa aliona muda unaenda bila mafanikio yoyote, na jua lilikuwa linaelekea kuzama, huku utumbo wake ukiwa umejikunja kunja tumboni kwa njaa kali aliyokuwa nayo mtoto huyu. Na ndipo kijana Harid akapata wazo, akasema ngoja tu niende kwao Meli. Alijishauri vile na safari ya kuelekea kwa anko wake Jubil ilianza. Siku hiyo ilipita bila Mama Halid kujulikana wapi alikoelekea. Mara baada ya kutoka pale kwa mkuu wa mkoa asubuhi ya saa 4 maeneo ya Mwananyamala Kichangani, lilionekana gari aina ya Suzuki lililokuwa linatembea kwa mwendo wa kawaida na kwenda kuishia mita 5 kutoka msikiti wa Kichangani. Kulikuwa ni kwa mbele kidogo tu baa mpya, eneo ambalo mida hiyo ilikuwa ikionekana kuchangamka kwa mambo mengi sana. Kwanza ni kwa harufu za vyakula mbalimbali zilizoumiza pua za wapita njia wenye njaa kwa asubuhi hiyo. Pili ni kelele za watu wengi ambao hao walikuwa wanabishana na kuzungumzia tukio la mauaji ya familia ya watu 7 kuuliwa kikatili. Stori ambazo zilitapakaa kila kona ya mitaa, na hapo ungekuta vigenge vidogo vidogo Vya midahalo vikiwa vimezungukwa na watu waliokuwa wanasimulia stori zile. Wapo waliosikitishwa na kuhuzunishwa pia. Ilikuwa ni utata. Wapo waliodai ya kwamba muuaji sio yule aliyehukumiwa kunyongwa, bali muuaji bado yuko mtaani na anaua kila mtu mwenye pesa, kwa kuwa na yeye alishawahi kudhulumiwa. Wengine wakadai ya kwamba muuaji ndio huyo huyo aliyehukumiwa kunyongwa, na wakionyesha kuisifu serikali kwa hukumu kali kama ile itakayowafanya wengine waogope. Basi bana, stori zilikuwa ni nyingi mtaani. Ukiachana na ubishano ule, pia wapo waliokuwa wanachukua vyakula kwenye mahotpot. Wengine walikuwa wamekaa juu ya mabenchi, huku meza zilizokuwa mbele yao zikiwa zimepambwa kwa vyakula mbalimbali ambavyo hivyo vilizidi kutekenya tumbo za wapita njia ambao hawakuwa na uhakika wa siku hiyo tulivu ya Alhamis. Mama ntilie wa eneo hili na baa mpya mida ya saa 2 za asubuhi walionekana kupishana huku na kule, huku wateja ambao walikuwa wanawasili walikaribishwa kwenye viti na mabenchi yaliyokuwa yamepangwa kwa safu mbili. Labda tu nikujuze ndugu msikilizaji kuwa eneo hili ni eneo la serikali ambalo mwanzo lilipangwa kufanywa soko dogo la hapa Kichangani. Lakini kutokana na udogo wa eneo hilo na wengi wa watu, basi eneo hilo likashindikana, na ndipo waliposhauriana na kuwaomba mama ntilie kupika chakula ambacho walitakiwa kuuza kwa bei ya kawaida kabisa. Na wanamama wa Sakatonge hawakuwa na hiana, walikubali na kuanza kutoa huduma ya chakula ambacho kwa mida hii ya asubuhi ungewakuta watu tofauti tofauti wakiwa wanachukua vitafunwa ambavyo hivyo wangepeleka majumbani mwao. Ila kwa mabachera mchezo ungeisha pale pale tu. Vitafunwa vilivyoogelea ndani ya mafuta, yani kina miogo, mandazi, bagia na chapati, mayai, ambavyo hivyo vilisherehesha pua, bila kuwasahau majirani, vitumbua, sambusa, karimati na wengineo wengi kama kina chai, supu, uji, maziwa na juisi, pia vilikuwa tayari kwa kuliwa na wakazi wa eneo hili la Kichangani. Yani kwa ufupi, eneo hili lilichangamka kweli kweli, na ndio muda ule ule lile gari aina ya Suzuki lilikuja na kupaki kwa pembeni ya kibanda kimoja hivi cha matunda. Kisha mlango wa abiria siti ya nyuma ulifunguka. Alitelemka mtoto wa kiume mwenye umri wa takribani miaka 5 hivi kama sio 6, na kuanza kukimbilia kule kulikokuwa kuna uzwa vitafunwa. Gari lile lilikuwa linaendelea kuunguruma tu, na mlango wa dereva ulifunguliwa. Alishuka mwanaume mmoja aliyevalia mavazi nadhifu sana na kuanza kuzipiga hatua kufuata safu ya flame za maduka yaliyokuwa pembeni hapo. Upande wa yule mtoto ambaye sasa alikuwa amekwisha kufanikiwa kuwafikia mama ntilie ambao hao, alimpa pesa mmoja wao na yeye akafungiwa vitu alivyovihitaji na kuanza safari ya kurudi kule lilipokuwa limepaki gari hilo. Mtoto huyo alikuwa anaitwa Kevin au Kevi, ambaye alikuwa amependeza kwa mavazi yake aliyokuwa amevalia mwilini. Mavazi ambayo yaliashiria mtoto yule ni kutoka kwenye familia yenye maisha mazuri. Na ungejiuliza ni kitu gani kilichofanya washuke hapa na kuchukua vitafunwa, maana muonekano wa mavazi yake hayakuendana kabisa na eneo hili kabisa kabisa. Yaani chini alivalia kiatu aina ya ukwaju iliyosindikizwa na jinsi ya blue, huku juu alivalia shati fupi la viungo la daftari lenye rangi nyeupe na blue, na mkononi alishika kifuko cheupe chenye kuonyesha vilivyomo. Kulikuwa kuna sambusa na bagia ndani yake. Kwa hatua ndogo ndogo za kitoto, huku akiwa anarukaruka kwa furaha, mara akajikuta akiwa anajikwaa kwenye mguu wa mtu ambaye huyu hakuwa amevaa kiatu chochote kile. Alikuwa pekupeku tu, huku vumbi jingi likiwa limeuenea mguu huo, mithili ya mtu alivalia soksi, na juu alikuwa amevalia gauni chakavu hivi ambalo nalo lilikuwa limeloa vumbi jingi sana kiasi cha kushindwa kulitambua rangi sahihi ya gauni hilo ni ipi. Na hatukuweza kabisa kujua alikuwa ni mteja au alikuwa mpita njia tu. Na hiyo yote ni kutokana na kutokuiona sura yake vizuri kutokana na mtandio aliyokuwa amejitanda kichwani kwa kuuzungusha na kuacha nafasi ndogo ambayo hiyo haikuweza kumuonyesha vizuri sura yake. Lakini kwa jinsi mtu huyu alivyokuwa na hema na kupumua kwa spidi sana, alionekana kabisa ametoka kufanya kazi nzito au kuna kitu alikuwa anakimbia hivi, maana alionekana kumangamanga huku na kule kabla ya kuchukua maamuzi ya kumshusha mtoto aliyekuwa amemdanda pindi alipotaka kudondoka chini. Na sasa alikuwa anamsimamisha na yeye akiwa amechutama mbele yake. Kevi, aliita vile yule mwanamke mara baada ya kumtizama mtoto yule usoni, ambaye alikuwa anajitizama jinsi mavazi yake yalivyobadilika na kuloa vumbi kutoka kwa mwanamke yule. Kevi, upo na nani hapa? Aliuliza vile yule mwanamke huku akiwa anatizama huku na kule kuona kama kuna mtu alikuwa anawatizama, na hapo aligundua kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Niko na mama na baba, alijibu vile yule mtoto Kevi ambaye alikuwa anamtizama kwa umakini mwanamke yule, na ni kama alikuwa anamtafakari hivi kama mtu aliyewahi kumuona hapo awali, ila kutokana na utoto hakutaka kujali wala kusubiri. Alijipapatua mikononi mwanamke yule na kuanza kukimbilia kule kwenye gari. Huu si msala huu, alijisemea vile yule mwanamke mara baada ya kumaliza kumsindikiza mtoto Kevi kwa macho na kumwona akiwa anapokelewa na mama yake kuingizwa ndani ya gari. Hapo alizidi kuvuta mtandio wake usoni zaidi na kuanza kuzipiga hatua ambazo hazikwenda mbali, ziliishia ndani ya mgahawa mdogo uliokuwa pembezoni mwa wale mama ntilie waliojipanga safu moja. Karibu dada, alikaribishwa na mdada mmoja ambaye huyu alikuwa ameshika vyombo vichafu ambavyo alikuwa anaenda kuviweka kwenye dishi la maji yenye mapovu na kugeuza akiwa na sponji ambalo alifanya kufuta futa juu ya meza ile, ambapo vijana wawili walikuwa wanaamka na kwenda kulipa pesa kwa mama mtu mzima ambaye huyu alikuwa yuko bize na kuchoma chapati. Baada ya kusukuma hapo, mwanamke yule aliyejitanda remba alizipiga hatua za haraka haraka mpaka alipofika mwisho wa sakafu za benchi zile na kujibanza konani, ambapo alikaa. Mara baada ya kufika, huku sura yake ikiwa bado haijaonekana, na muda huo huo alionekana jamaa akija usawa ule na kuishia mwanzo mwanzo, kisha alitoa salamu bila kumtizama mwanamke yule aliyeitikia salama. Na hapo alipokelewa na sauti nyingine, karibu dada, sijui nikuhudumie nini? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mhudumu ndani ya mgahawa ule. Nipe chapati tatu na chai ya maziwa kama ipo. Chai ya maziwa imeisha, ipo tu ya rangi, na maziwa yenyewe labda nikuchukulie kwa jirani. Ni sawa tu, alitikia vile yule mwanamke, na mhudumu alitoka kuelekea lilipokuwa tenga la vyombo na kuchukua sahani ambayo juu yake aliweka kikombe na kuanza kuzipiga hatua kutoka nje ya mgahawa. Na mlangoni alikutana na mkaka ambaye ni kama walikuwa wanafahamiana, maana alionekana kushtuka na kuruka pembeni mara baada ya mkaka yule kugusa usawa wa kiuno cha mwanadada yule. Shenzi wewe, alizungumza yule binti huku akiwa anacheka cheka kama mgeni aliyoulizwa ni kuongezee mboga au umeshiba. Eti baba umeshiba au nikuongezee? Kiukweli swali hilo, ndugu msikilizaji, hata mimi lilishanishinda kulijibu. Yaani naishaga kujichekesha chekeshaga tu. Zimejaa hizo. Wewe ngoja nifanye mpango. Wewe utasubiri sana yani, alijibu vile yule mdada na kuanza kuelekea alikokuwa anaelekea, na yule mkaka aliingia ndani ya ule mgahawa. Oh, Jako, vipi kumbe upo humu? Alizungumza vile yule jamaa mara baada ya kuingia ndani mule.
Huku nimekaa, unajua mikelele mingi bana, kila mtu ana la kwake, stori zenyewe zishapitwa na wakati, watu wanajijazia tu chumvi, utazani vile walikuwepo bana.
Alizungumza vile yule jamaa aliyekuwa ametangulia kuingia pale mgahawani.
Bwana bwana bwana. Yaani unajua wabongo wasisikie kijambo. Hivi ni kweli muuaji atakuwa ni huyu jamaa walimshika kweli? Aise kaka, kwangu mimi napingana na serikali. Haiwezekani awe mmoja. Alafu unajua mtu mwenyewe afanani kabisa yani.
Da.
Sema binadamu hatuaminiki kaka. Ukute ni kweli yeye ndiye mhusika. Afu unaambiwa walikuwa marafiki kinoma kuanzia shule na mpaka usiku wa tukio mchana walikuwa wote yani. Ndugu yangu, ndo maana nakwambia kesi hiyo sio yake. Wenye pesa wamempa yule. Yaani jamaa mimi namjua, anaga makuu kabisa na mtu. Jako, unamjua kwani wewe jamaa? Kwani wewe umpati yule mwamba pale Mwenge mpakani? Hakuna gereji pale pembeni ya hoteli ya Wachina pale? Upajui pale?
Wakati mazungumzo yale yakiwa yanaendelea, mwanamke yule aliyekuwa ndani ya ule mgawa alionekana kuwa makini kufuatilia stori zile, na kila lilipokuwa linaongelewa jambo alionekana kushtushwa na kusisimkwa kabisa.
Oh. Ah, yule mwamba mwenye mpikipiki mkubwa hivi yule, si ndio? Ya, sasa si ndio yule? Da. Hey.
Naam. Walikatishwa na sauti ya kike iliyokuwa imechangamka, na wao walimtazama mtu yule aliye wasimamia kwa pembeni. Ehe, niambie ninyi watu, leo mnakula nini?
Sasa usichojua nini? Leta kama tunavyokulaga bana,
alijibu vile mmoja kati ya wale jamaa. Na muda huo upande wa yule mwanamke tayari alikuwa ameshaanza kuzifakamia chapati pamoja na chai ya maziwa aliyokuwa ameletewa, huku masikio yake yakiwa makini kuwasikiliza vijana wale walichokuwa wanazungumza. Upande wa lile gari aina ya Suzuki ulionekana mlango wa mbele wa abiria ukifunguliwa na kushushwa mtoto Kevi na kufuatiwa na mama yake ambaye ni kama alikuwa anamuuliza jambo fulani hivi, na Kevi alijibu huku akinyosha kidole chake usawa ulikokuwa na watu wengi, na hapo wakaanza safari ya kusogelea eneo lile kwa mwendo haraka haraka, huku sura ya mama Kevi ikiwa imejikunja kwa hasira kweli kweli. Ni hapa, alizungumza vile yule mtoto Kevi mara baada ya kufika eneo alilotaka kudondokea mwanzo, na akadakwa na yule mwanamke ambaye mpaka muda huu alikuwa bize kuzikata chapati na chai maziwa ndani ya mgahawa.
Sasa yuko wapi huyo mpuuzi?
Aliuliza mama yake Kevi kwa sauti iliyojawa na hasira. Sijui mimi, nilimwacha hapa, alizungumza vile mtoto Kevi, na hapo ikasikika sauti ya mama mmoja akiuliza, eti mnamtafuta yule mdada aliyekuwa hapa na huyo mtoto?
Ndio. Ameelekea wapi?
Ah, nimemwona akiingia kwenye ule mgahawa, alijibu vile yule mwanamke huku akiwa anaonyeshea kidole chake upande uliopo huo mgahawa.
Okay, asante,
alijibu vile mama Kevi na kuanza kuzipiga hatua ndefu ndefu kuelekea kule ulipokuwa ule mgahawa.
Ebu pita hapa, pita, pita, pita,
alifoka vile mama Kevi huku akiwa anampandisha ngazi Kevi na kuingia mule mgahawani.
Haya, ni yupi hapa?
Aliuliza vile mama Kevi mara baada ya kuzama ndani ya ule mgahawa. Ni yule pale, alizungumza vile yule mtoto Kevi kukielekeza kidole chake cha shahada upande ambao alionekana mwanamke aliyechakaa kwa mavazi yake yaliyochafuka kwa vumbi na matone ya damu.
Mpuzi mmoja tu. Unaniambia vizuri leo. Nakwambia utaniambia vizuri,
alizungumza vile mama Kevi huku nyuso yake iliyokwisha kuziumba ndita ikiloa kwa jasho jembamba mithili ya mtu aliyetoka kujifukiza hivi. Kwa hatua kubwa kubwa mama Kevi alitembea kisha kumfikia mdada yule ambaye alikuwa amewapa kisogo, na sasa ndio alikuwa anashtushwa na ujio ule ambao hakuwa ameutarajia hapo mwanzo. Aliposhtuka kumwona mama Kevi ambaye alikuwa anakuja huku anamtizama kwa macho makali.
Mama Kevi.
Hata kabla hajamaliza sentensi yake, hapo hapo alipokelewa na kibao kizito kilichotua usoni mwake.
My God, nini hiki?
Alifoka vile mama Kevi na kuanza kuitoa sura yake kutoka kwenye hasira na kuileta kwenye kinyaa hivi, huku akiwa anatizama mikono yake ambayo ilitoka na nyama nyama na damu zilizogandiana. Hivi ni binadamu au mzimu wewe? Alizungumza vile yule mama Kevi kwa sauti iliyobeba dharau na kebei ndani yake, huku akiwa anamtizama yule mdada ambaye sasa mtandio wake ulikuwa umefunuka kiasi cha kumwonyesha sura yake ambayo ilikuwa inatisha kwa jinsi alivyokuwa. Sijui hata nisemaje, yaani sijui ni kuungua kwa mafuta au maji moto, maana sura yake ilikuwa ina makovu mabichi ambayo hayo bado yalikuwa yamevilia damu au ute ute wa usaha uliokuwa unatoka baada ya kupigwa kofi usoni. Hey, Mungu wangu, ni nini hicho? Alizungumza hivyo mama ntilie kwa sauti ya uoga iliyotawaliwa na huruma ndani yake, huku akiwa anaacha kufanya alichokuwa anakifanya na kusogelea pale walipokuwa kina mama Kevi.
Samahani dada, mbona unampiga mwenzio na unaona yupo kwenye hali hii?
Aliuliza vile yule mama mtu mzima na kumgeukia yule mdada.
Binti, au anakudai? Kwa nini uko hapa na una vidonda mbona? Afu vibichi kabisa, shida nini?
Aliuliza vile mama mtu mzima ambaye alikuwa ni mama ntilie, ndiye aliyekuwa bosi wa mgahawa huo. Na hapo mdada yule hakujibu kitu zaidi ya kuinama na kujitandika mtandio wake kama alivyojitanda hapo awali.
Ni nani mwenye huu mgahawa? Ni mimi hapa. Ndio maana nataka kujua nini kafanya huyu binti mpaka unapayuka kama hivyo na unampiga mteja wangu tena akiwa na hali hii. Oh, okay. Napayuka eh? Mimi sitaki kujua kuwa ni mzima wala ni nini. Kwa nini amemchafua mwanangu? Alitumwa mkumatie? Na kama anatamani kupata mtoto atafute na yeye wa kwake, ndio ampakaze hayo mavumbi yake. Tena ukome, ukome sawa eh?
Alizungumza vile bila hata kumeza mate mama Kevi, huku akiwa amekikamata kiuno chake kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia akiwa ameukunja vidole vyake viwili na kubakisha vitatu ambavyo hivyo alivitumia kumchambia mwanadada yule ambaye alikuwa kimya tu muda wote.
He, wewe inatosha, shenzi sana wewe. Hivyo ni mwanamke wewe? Yaani mavazi ndiyo yafanye umdhihaki mwenzio kwa kiasi hiki, kiasi cha kumpa na kibao. We ni binadamu kweli wewe?
Alifoka vile yule mama mtu mzima, mama ntilie, ambaye mkononi alikuwa amekamatia mwichi wa kusukumia chapati na kuwa kama anakinyosha kwa mama Kevi.
Unataka kunipiga sio? Unataka kunipiga si ndio eh?
Alizungumza vile mama Kevi, na hapo ulizuka mtafaruku mkubwa, na hisi ni kwa kuwa hapakuwa na watu wengi zaidi yao, maana hata wale vijana tayari walikuwa wameshaondoka eneo hilo. Mama Kevi, ni kitu gani kinaendelea hapa? Ilisikika sauti kutoka kwa nyuma yao, na hapo alionekana mwanaume mmoja wa makamo ambaye alikuwa anaingia mgahawani humo na kukuta vita ya matusi ikiwa inaendelea. Kevi alipomwona yule mwanaume alijipapatua mapajani mwa mama yake na kumkimbilia yule jamaa. Nadhani ndio alikuwa baba yake.
Nakuuliza wewe, ni kitu gani kinachofanya unazozana huku tena? Eh? Unazozana na mama umri ambao ni wa mamako kabisa. Huyu si ni kama mamako kabisa wewe. Nini kinatokea hapa?
Alianza kufoka vile baba Kevi, huku akiwa anamtizama mke wake kwa macho makavu kweli kweli.
Wewe hujui tu baba Kevi.
Sijui nini?
Eh? Sijui nini nauliza. Sijui nini? Mwangalie mtoto alivyochafuka.
Hapo baba Kevi alishusha macho yake kwa Kevi, kisha alipandisha na kuyarudisha usoni mwa mke wake.
Mbona yuko sawa tu?
Alizungumza vile baba Kevi, na hapo mama yule mtu mzima akaingilia kati.
Wewe baba, huyu ndo mke wako? Ndiyo mama, ni mke wangu mimi. Oho, sasa hebu ujaribu kumfunza jinsi ya kuishi na watu.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Naam, ndipo hapo mama yule alianza kumsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka kufikia pale. Na ndio maana nakwambia jaribu kumfunza mke wako jinsi ya kuishi na watu. Naam, alianza kwa kuguna Baba Kevi na kuyatupa macho yake kwa mwanadada yule aliyekuwa pale chini, na ni kama alikuwa anajificha hivi, kutotaka kuonekana wala kufahamika.
Mama Kevi, hivi hiyo tabia yako utaiacha lini wewe? Hivi wewe nilivyokukuta ulikuwa unalingana hata na huyu mdada kwa lolote lile? Alafu unafokafoka tu, unatukana watu. Wewe ni nani katika dunia wewe?
Alipandisha sauti mwanaume yule, na hapo kila mtu akatulia kumtizama.
Okay, sawa. Umeamua nivue nguo Baba Kevi, sio eh? Nikuvue nguo nikuvishe, utajua wewe mwenyewe. Kwani huyu wewe ulikuwa unamfanyaje hapa? Ulikuwa unamfanyaje?
Alizungumza vile Baba Kevi huku akiwa anamtizama mke wake ambaye sasa alikuwa ameshaanza kuondoka na kuelekea usawa lilipokuwa limepaki gari na kuingia ndani ya gari na kuacha watu wakiwa wanamsindikiza kwa macho tu.
Samahani sana mamangu kwa usumbufu uliojitokeza.
Haina shida kijana wangu, ila usisahau kukaa naye chini huyo mkeo.
Oh, sawa mama, hakuna shida.
Alijibu vile na kumtizama yule mwanadada ambaye bado alikuwa ameinamisha sura yake chini.
Mama, unamdai bei gani huyu binti?
1200 tu.
Okay, sawa. Sasa utakata hiyo ya kwake na utakunywa soda. Chukua hii hapa.
Asante baba, na nashukuru sana. Alijibu vile kwa furaha sana mama ntilie yule na kuanza kuondoka na kuwaacha watatu wale wamebaki pale.
Kevi, tangulia kwa mama kwenye gari, mimi nakuja, sawa?
Sawa baba. Alitikia Kevi na kuanza kukimbilia kule lilipokuwa limepaki gari na kumwacha baba yake akiwa anakaa jirani kabisa na yule mwanadada.
Kamata hii itakusaidia kwa mavazi, na samahani kwa fedha ulizozipata kwa usumbufu wa mke wangu.
Alizungumza vile baba Kevi huku akiwa anamkabidhi yule mwanadada kiasi cha pesa. Asante. Nashukuru pia. Alizungumza vile yule mdada ambaye tayari alikuwa ameugeuzia kichwa chake upande wa pembeni na kumpa kisogo baba Kevi ambaye alionekana kushtushwa hivi na kumtolea macho mwanadada yule kwa umakini zaidi.
Wewe si na mbona kama sauti okay, sawa.
Alisitasita vile baba Kevi na mwisho wa yote alisimama huku akiwa anamtathmini yule mwanadada kwa umakini, na ni kama kuna kitu alikuwa anakifananisha hivi kama sio kukihisi.
Okay. Basi sawa, ngoja mimi nikuache, ila tusameke kwa yote dadangu, sawa?
Aliaga vile baba Kevi na kumwacha yule mwanadada akiwa anamtizama tu kwa macho ya wizi wizi hivi.
Asante Mungu, hawajanijua kabisa.
Alishukuru vile mwanadada huyo ambaye hata sisi bado hatujamjua. Aliendelea kumalizia chai yake pamoja na chapati huku akiwa anahesabu pesa alizokuwa ameachiwa na baba Kevi. Zilikuwa 40,000 ndo pesa alizokuwa amepatiwa. Upande wa baba Kevi sasa alikuwa ameshalikaribia gari lake na kichwani mwake kuna mawazo alikuwa anayepitia.
Dili sasa. Huu ndo muda wa kurudi kwa Rabani huu.
Alijisemea vile baba Kevi au Mr. Freddy. Ni yeye kabisa huyu dada. Da. Alizidi kujisemea hivyo, na hata alivyoingia ndani ya gari na mkuta mke wake akiwa amekasirika kweli kweli, alianza kwa kujisemesha. Unajua kumbe ile ni Najma. Alishia kusema hivyo tu huku akiwa anamtizama mke wake usoni, na ni kama alikuwa anamtega hivi kuona atakuwa kwenye hali gani mara baada ya kulisikia jina lile. Na kama alivyopanga ndivyo ilivyokuwa, maana alimwona mke wake akishtushwa kusikia vile na kujiweka sawa kwenye siti aliyokuwa amekaa kule nyuma. Mwanzo alianza kwa kusonya na kijikohozi cha kujikohoza kama mtu aliyetoka kulia hivi. Hapo baba Kevi au Mr. Freddy akaona bado kuna kitu hajakiweka sawa. Hapo hapo aligeuka na kutizama tena nyuma ambapo mama Kevi na Kevi walikuwa wamekaa, huku nyuso zao zikiwa na huzuni hivi na hasira ya wazi wazi kwa mama Kevi. Yaani Kevi, umemsahau Najma kweli? Alizungumza vile baba Kevi na kurudisha kichwa chake mbele. Hapo masikio yake yalisikia sauti ya kukwaruza ikiuliza kutoka kwa nyuma. Yuko wapi? Aliuliza vile mama Kevi na kuanza kutizama nje ambapo walionekana watu wengi wakiwa wanafanya fanya yao. Yuko wapi? Alizungumza vile mama Kevi, na hapo baba Kevi yani Mr. Freddy alianza kwa kutoa kicheko chepesi kabla ya kuzungumza. Kwani uliyempiga kofi ni nani yule? Una maana yule ni Najma na ndiye unayemsemea? Aliuliza vile mama Kevi, na yeye akipigwa na swali na mume wake. Kwani wewe unamfahamu Najma yupi ambaye mimi namsemea hapa? Kwa hiyo unamaanisha yule ni Najma kweli mume wangu? Sasa ni nani? Hata kabla hajamalizia kujibu baba Kevi, tayari sauti ya kufunguliwa kwa mlango wa gari ulisikika, kufuatiwa na kishindo cha kufungwa kwa mlango huo. Hapo Freddy na mwanae walikuwa wanamtizama mama Kevi ambaye alikuwa anazipiga hatua ndefu ndefu kuelekea kule ulipokuwa mgahawa mdogo wa chakula. Kwa mwendo wa haraka kiasi cha mpaka kukimbia hivi, kitendo kilichofanya makalio ya mama Kevi ya dunde dunde na kutikisika kiasi cha kuwavunja shingo wanamme waliokuwa maeneo hayo. Kumbe hafahamu chochote huyu, alijisemea vile Mr. Freddy, kisha akachukua simu yake mfukoni na kuanza kutafuta namba fulani hivi ambayo aliipiga mara baada ya kuipata. Mida hii ya saa 2 za asubuhi, ndani ya jumba la kifahari katika floor ya pili Oysterbay Masaki, chini ya underground, kilionekana chumba kidogo kilichotandagiza na harufu nzito iliyoenea chumba hiko kidogo, ambacho ndani ya kichumba hicho kuna sauti ilikuwa inasikika. Sauti hii ilikuwa ni sauti ya mtoto wa kiume ambaye alikuwa amesimama nyuma ya mlango wa kichumba hiko akiwa anaita kwa sauti ya kulalamika hivi, akipiga-piga mlango huku machozi yaliyochafua shavu zake yakizidi kumbubujika na kutengeneza mfereji. Kitendo hiko kilizidi kumpa mudi ya kulia zaidi huyu mtoto. Mkubwa, tifungulieni, njaa inaniuma mama. Naam, ndivyo alivyokuwa analia yule mtoto ambaye ni kama sasa alikuwa ameshakata tamaa hivi, maana alionekana kunyong'onyea kwa unyonge na kukaa chini sakafuni, huku mgongo wake ukiegemeza pale mlangoni na kichwa chake akikilaza juu ya mikono yake aliyoiegemeza juu ya magoti ya miguu yake aliyokuwa ameikunja. Na kuna mawazo yalikuwa yanapita kichwani mwake. Au mama alitoka na kunikosa, sasa ananitafuta, alijisemea vile yule mtoto. Na hapo ni kama kilio chake kilianza upya na kuanza kulia huku akiwa anakigongesha kichwa chake mlangoni pale, kitendo ambacho Alikisitisha mara baada ya kusikia vishindo vyepesi vikiwa vinamkimbilia kuja usawa wa eneo lile alipokuwa yeye na kuishia nje ya mlango aliyokuwa ndani yake yeye. Sauti za funguo zilizokuwa zinachezeshwa ndani ya kitasa hicho zilianza kusikika, na hapo mtoto yule alianza kujipa matumaini ya kilio chake kusikika, na yeye alianza kupoa kwa kusubiri mlango ufunguke, huku akiwa anasimama na kuutizama mlango ule. Mlango ambao aliusubiri kwa muda mrefu sana bila kuona mafanikio yoyote. Mbona fungui sasa? Alijisemea vile yule mtoto, huku hamu ya kutoka ndani ya chumba kile ikizidi kumjia, na ni kama aliyekuwa anafungua mlango ule hakuwa na nia kufanya vile zaidi ya kucheza tu na akili ya yule mtoto. Nifungulieni, nifungulieni, alitamka maneno yale kwa jazba mtoto yule, na sijui hata ni kwa nini alikuwa jasiri kiasi kile, maana sehemu aliyokuwepo ilikuwa ni hatari zaidi na yeye alivyokuwa anadhania. Nifungulieni, aliendelea kuita vile, na muda huo bado funguo zilizokuwa zinashikwa shikwa na kuachiwa zilikuwa zinasikika upande ule wa nje ya mlango. Ngoja nikamwite mama aje akufungulie, sawa eh? Usilie. Ilisikika sauti ya kike ya kitoto kutoka kwa nje ya mlango ule uliopenya vyema ndani ya masikio ya mtoto huyo wa kiume, na hapo alionyesha kushtukia hivi na kushangaa kabla ya kuzungumza. We Meli sio? Ndio mimi. Sawa, hebu subiri kwanza, usiende kumuita mamkubwa. Kwa nini usinifungulie wewe mwenyewe? Alizungumza vile yule mtoto wa kiume, na muda huo alikuwa anajifutafuta kamasi zake pamoja na machozi kwa kiwiko cha mkono wake wa kushoto. Mimi sifikii huku juu. Ilisikika sauti ya mtoto wa kike kutoka upande ule wa nje ikisema vile. Juu wapi? Hapa kwenye kuchomeka funguo. Aha, sawa. Sasa sikia kwanza. Kwani huyo mama yako yupo? Aliuliza vile kwa sauti ya kiurafiki hivi, japo bado ilikuwa ina chembe chembe za huzuni. Ndiyo, yuko nje anafua. Aha, na yule anko mpya je? Aliondoka. Sawa, sasa sikia. Naam, hapo alianza kumpa mbinu ya kumsaidia yeye kama yeye, maana hakutaka mamake afahamu kuwa zoezi lile lilikuwa linafanyika kule ndani ya chumba cha siri cha mateso. Sikia. Sawa, nenda ukachukue sturi au kigoda uje upande, utafika sawa? We mwache mama yako afue kwanza, usimsumbue. Sawa. Hapo alianza kusikia vishindo vyepesi vikikimbilia kuelekea usawa mita 2 hivi, kisha vikirudi tena na kuishia pale mlangoni, na harakati za ufunguo kugongana gongana na kitasa zilianza upya. Mchezo ambao ulidumu kwa muda mrefu kiasi cha mpaka cha mtoto yule kukata tamaa kabisa. Kwani wewe unachomekaje hapo? Vile vile naingiza unakataa, ndio maana nikasema nikamwite mama au Zuu aje. Sasa sikia, kwani zipo funguo ngapi hapo? Zipo mbili. Hebu jaribu huo mwingine. Mwingine ndo hauingii kabisa. Ehe, kwani umezitoa wapi? Nimeziba chumbani kwa baba Zuri. Sasa umejuaje kama ndo hizo hizo zinazofungua hapa? Nilimwona kipindi anakufungia alafu akaenda kuziweka kwenye drawer yake, ndio hizi hizi. Sasa kwa nini kwani una hapo alisita na kubadili mada. Oh, basi sawa, hebu ingiza ule ule wa mwanzo alafu upindishe kushoto, sawa? Sawa, alijibu vile yule mtoto wa nje kwa sauti yake ya kitoto ambayo ilikuwa imepitiliza hata utoto wenyewe, yani ilikuwa ni ndogo kwa kweli. Hapo mtoto wetu yule wa kiume aliishia kuguna mguno wa kutokuamini alichokuwa anakiona mbele yake. Haikuwa ni mlango ambao huo sasa haikuwa ni mlango ambao huo Sasa ulikuwa unafunguka taratibu na kufanya wazi ulioleta mwanga ndani ya chumba kile kidogo uingie. Hapana, bali ilikuwa ni kukutanisha macho yake na Meli, ambaye wawili hawa wanafahamiana vizuri na tena ni marafiki wa karibu kweli kweli. Hapo alimwona Meli akiwa amesimama juu ya kigoda, huku naye pia akiwa anamtizama tu na kutoa tabasamu la kitoto, na wote walitabasamu kitotototo. We una. Alishindwa hata kuongea na kubaki kumkodolea macho Meli na kuanza kumsogelea na kumshika mikono mara baada ya kumfikia. Nadhani ni kwa ajili ya kumpa nguvu ya kushuka juu ya kigoda kile. Na kitoto kile Meli kilifanikiwa kushuka, na ile kikiwa kinasimama tu walianza kusikia sauti na vishindo vyepesi vikiwa vinakuja usawa ule. We Meli, umejificha wapi mbona sikuoni? Hapo wawili wale walishtuka na kutizamana. Ni nani huyo? Aliuliza vile yule wa kiume. Huyo ndiye Zulfikri, mtoto wa... Hata kabla hajamaliza kuzungumza, alizibwa mdomo na kuvutwa kwa ndani ya chumba kile na kurudishia ule mlango. Shh, tulia usiongee, alizungumza vile Haridi na kuanza kusikilizia nje. Hapo sasa vishindo vilikuwa vimekwama na kusikika sauti ikiwa inaita, We Meli, Meli, unajidai mjanje? Mimi naenda kula vyote na ngoja baba aje nimwambie umechezea huku na hautaki kusoma. Alizungumza vile yule mtoto Zulfikri na kuanza kurudi alikotoka, na baada ya muda mfupi sauti za vishindo zilitoweka na kuwaacha wawili hawa wakiwa ndani mule wanatizamana, huku ukimya ukizidi kutawala ndani ya chumba kile.